Tena katika makala yetu ya ukweli, na leo niko na wale wale wageni wangu wanaonipenda, wanaopenda chaneli hii, na leo wako na mapya ambayo wanaenda kutuelimisha kwa ajili ya watoto wetu wale ambao wamepata mimba mapema ama ujauzito wakiwa shuleni. Kama mtoto yuko darasa la saba ama la sita, unapata mtoto ametoka shuleni kwa sababu ya ujauzito, ama mtoto amepelekwa kidato cha kwanza na inafika kidato cha pili mtoto ana mimba tayari, ama mtoto ana ujauzito. Sasa leo tunaanza na Bi Sharon, ambaye Bi Sharon anaenda kutuelezea sababu ambazo zinafanya yule mtoto kutoka shuleni akiwa na ujauzito na kabla hajamaliza shule. Karibu sana Bi Sharon.
Asante sana Dama. Ni mara nyingine tena katika kipindi hiki kuongelea kuhusu hili mada, mimba za mapema, watoto kupata mimba za mapema haswa au wa jinsia ya kike. Tunapoangalia kwa sasa kisasa, tunaangalia maadili kwanza. Maadili huanzia nyumbani. Kwa hivyo unapata watoto wasipofundishwa maadili mema kuanzia pale nyumbani, kuna tabia ambazo mtoto ama watoto watakuwa nazo, kwa sababu hakuna watu wa kuwaelekeza ama kuweza kuwafundisha ni jinsi gani wanavyostahili kuishi ama kujibeba. Wanasikia wa Kiswahili cha kisasa wanasema kujibeba.
Beba.
Kwa hivyo maadili, wazazi wanastahili waanze kufundisha watoto wao kuhusu maadili. Maadili kwanza ni wewe kama mtoto wa kike, wewe mzazi, si mzazi mmoja, wazazi wote, baba pamoja na mama wanastahili kuanza.
Wote.
Unajua wakati wanahitaji wameanza kukua, wameanza kudevelop,
Adolescence, yeah. Developing,
kwa hivyo kubalehe, asante,
Balehe, yeah. Asante sana Bi.
kubalee. Kwa hivyo ni lazima, ni muhimu sana waweze kuelezwa mambo ambayo yanaweza kutokea. Kwa hivyo pale wanapoelezwa ndipo maadili yanapoingia.
Kwa hivyo mtoto akiwa amepata ujauzito ama amepata kwa njia ambayo haistahili, maadili ndani ya nyumba huwa hayakuwepo.
Hayakuwepo.
Asante kabisa. Sasa tukienda kwa Bisu, pia nataka tuelezee pia sababu nyingine ambayo pia hufanya huyu mdada ama huyu mtoto kule shuleni kutoka akiwa na ujauzito.
Asante sana Bidamu kwa kuweza kunikaribisha tena katika hichi kipindi chako. Nakifurahia kila wakati ninapokiangalia pale katika chaneli yako ya YouTube. Mimi huwa nakufuatilia kwa ukaribu sana.
Asante sana.
Jambo ambalo linalochangia mimba za mapema, nikiangalia katika hii karne hii yetu ama hili taifa letu la nchi yetu ya Kenya, ni umaskini. Umaskini umechangia pakubwa sana. Ukiangalia hizi sehemu ambazo ni kame, kule wazazi hawana vyakula, ambapo tukiangalia chakula ni kitu cha msingi sana. Sasa unapata msichana yule katika ile miaka yake, miaka 8, miaka 9 pale, miaka 10, anaweza kudanganyika haraka, kupatiwa vitu kama chakula. Mzazi kama hawezi kuyakimu yale mahitaji yake, kama vile sodo, unaona mtu anamdanganya, anamwambia nitakupatia sodo, nitakupatia mafuta ya kujipaka, lakini lazima tujihusishe na ngono. Na ukiangalia huyo mtoto wa hiyo miaka bado hajajijua, atakubali, maanake yeye anataka vile vitu.
Na nakubali.
Sasa inabidi ni kama anajiuza, anauza utu wake kwa ajili ya vitu vidogo kama hivyo. Si kupenda kwake, bali ni umaskini. Umaskini umechangia pakubwa katika hili taifa letu la Kenya.
Na labda tungewaelimisha vipi kwa ajili ya umaskini, ama yani tungewaelimisha vipi ili hawa watoto wapate kujua umaskini sio sababu ya yani haingekuwa sababu kubwa kabisa ya kupata ujauzito akiwa shuleni.
Unajua, umaskini ni jambo kubwa sana. Maanake kama mzazi hawezi yale majukumu yake, kama chakula ni shida, ataangalia mambo ya mafuta, ataangalia mambo ya sodo. Sasa hii nchi yetu ya Kenya, katika mashule yetu tunajaribu, serikali yetu inapatiana vitu kama sodo, inawaelimisha kidogo kidogo, lakini ukiangalia kuna asilimia ambayo bado umaskini inaugandamiza, bado wanahisi kuwa mimi sina hiki na ninaona mvulana na niambia atanipatia shilingi 50, atanipatia shilingi 20 nikijihusisha na ngono.
Okay, halafu kuna hii nyingine ambayo unapata mtoto.
Amelelewa ama amezaliwa kwa family ambayo iko na utajiri, yaani kila kitu yule mtoto ako nacho, yaani hata akitoka nje kila kitu anapewa, yaani anapata kila kitu kwa ile nyumba. Sasa je, hiyo nayo ama kudekezwa, naweza kuita kama kudekezwa, hiyo nayo je, inaweza sababisha mtoto apate mimba nje ya ndoa ama apate ujauzito akiwa shuleni?
Inaweza sababisha.
Kivipi?
Kwa mfano vile ambavyo nimeweza kusema ya kwamba maadili, huyu mtoto anaona pale ndani anapata kila kitu, lakini kuna mambo ya muhimu ambayo hajaweza kuelezwa. Kwanza kupitia mambo kama kuhusu ngono, kujihusisha katika ngono ama kimapenzi kwa wakati ambao ni wakati akiwa mdogo, wakati ambapo hastahili kujihusisha katika mambo kama haya.
Akiwa mdogo, katika mambo haya.
Kwa hivyo wazazi wengi katika karne hii wameweka, kwa kizungu tunaita wamekuwa westernized. Kwa hivyo hawana nafasi na watoto wao kuweza kuwaeleza kuhusu maadili. Kazi nyingi ama maelezo haya ni walimu wameachiwa kule shuleni. Kwa hivyo ndiposa unapata mtoto ataona kama mzazi wangu hajaniambia, mwalimu ni nani wa kunieleza?
Yenyewe. Tumesikia sana Bi Sharon. Bi Susan, una lengine la kuongezea?
Ndiyo, kuna hii ambayo tunaita peer pressure. Wakati unaposema mtoto anapata kila kitu, anapata malezi bora, hana shida ya chakula, hana shida ya vitu vingi vya matumizi ya kike kama msichana, lakini kuna ile peer pressure, anaona mwenzangu ako na boyfriend, na boyfriend, labda mwenzangu amejihusisha na ngono, na mimi anakuja ananiambia, "Jaribu, jaribu." So kuna ile tunaona kama peer pressure, unaona msichana akisema, "Fulani ako na mchumba, ako na boyfriend, pia mimi naenda kujitafutia boyfriend na niweze kujihusisha na yeye." Mili yetu haifanani, so unapata siku labda mmoja msichana amejaribu kufanya ngono, anapata ujauzito. Sasa ile inakuwa sasa ni mzigo kwake.
Asanteni sana Bi Sue na Bi Sharon, kwa sababu kuna wengi wazazi wengi wako pale, lakini hawajui ni nini inafanya mpaka mtoto wake pengine anaingiwa na kupata ujauzito akiwa mtoto mdogo. Hawakuwa wanajua pengine ni maadili ambayo yanasababisha ama umaskini ama hiyo pia pressure. So ni vizuri sana uelimishe mtoto wako akiwa pale, akiwa mdogo, kitambo anakuwa atajua mimi siwezi pata mimba nikiwa shuleni, lazima nitoke shule nijitafutie ndiposa nipate ujauzito. Tutakutana tena next time. Mungu awabariki sana kwa kipindi chetu cha makala ya ukweli hapa hapa tena YouTube. Subscribe and like our video. Also you can comment anything that you want, we can talk. Goodbye.